Labda atarudi masaa masaa hapo.
Oh.
Eh.
Sasa mam, nilikuwa nimekuja nikiona nikitaka pia nione Dantes, lakini kama hayuko nataka nirudi niende nishughulike kidogo, alafu nitafanya hiyo mpango yetu, alafu nitakuja siku nyingine kumuona.
Eh. Mhm. Ah. Aki na usiwe unakawia. Si unaona niko tu hapa peke yangu sasa nikiwa hivi hata sina mtu wa kuongea na yeye, lakini ukija hapa nakuwa na furaha tele kabisa.
Sawa, nitakuja siku nyingine.
Haya, karibu tena mwanangu.
Ah, baki salama.
Karibu.
Sawa.
Choka leo. Choka leo haki. Umenizungusha leo. Lakini hali ya mwanaume lazima utafute.
Kwa nini?
Sasa kitu nafaa kufanya sasa babe, nimetoka kazi nimechoka sana. Watu wamenihangaisha sana leo. Ningependa tu aje niende tu kwa nyumba, niende tu nishawe tu vizuri. At least nisikie vizuri mwili. So siniseme tu kwa heri tuonane masaa ingine juu nimechoka sana.
Uniachie kwa kitu babe.
Kitu tena.
Nimesota.
Unataka pesa ngapi?
Nipe kitu kama 15,000.
What?
Kwa nini?
Sasa babe, ukitisha 15,000 unajua tu mimi ni mtu hustle tu na hustle tu kwa mjengo ndio nipate hiyo pesa.
Hustle aje babe?
Sasa ukitisha 15K uko sure nitatoa wapi?
Wewe hustle aje sasa? Na kwenyu nyinyi ni matajiri shwari. Si nyinyi ni matajiri? Mamako niliona ako na do, mko na mashamba, mko na makampuni, alafu unaniambia 15,000 peke yake huwezi nipea shwari.
Babe, acha nikwambie. Kuwa na mali, mali manishi ni yangu.
Ama uko na mtu mwingine mwenye unapea.
Wewe ndio uko kwa roho yangu peke yako vile uko hivi. Lakini kwa promise kweli wewe peke yako. Lakini
Basi kama niko kwa roho yako, basi nipatie tu hiyo 15. Juu mimi najua kwenyu nyinyi ni matajiri. Alafu imagine hiyo mansion yote mnaishi.
okay, kuwa na apartment ama kuwa na manyumba ama kuwa na mashamba ama kuwa na maploti.
Imagine.
Baby, maanishi hiyo ni yangu. Yaani mimi ni hustle tu kivyangu kama mimi nipate kitu yangu kidogo maybe tujenge huko mbele. Kuliko mimi niangalie mali ya wazazi kusema ati sijui wazazi wako na pesa.
Si wazazi babe, ngoja kwanza.
Unaona?
Unaona we ujue we ndio mtoto tu wa pekee. Eh?
Ukweli ni ukweli.
Wewe tu ndio uko kijana peke yake. Mimi nataka tu uende kwa madha yako. Unaona? Umshow unadai pesa. Unaona? Umwambie unataka mali yako. Unaona ukimwambia hivyo, at least ataanza kufikiria, lakini ukikaa hivyo manze, mimi nadai pesa msee.
Okay, najua unanipenda ukweli, ninafaa nikugharamikie kila kitu.
Unaona? Yeah, mimi nataka do.
Lakini unafaa kuelewa kazi ninafanya. Unajua sipenda kuangalia hiyo pesa ama mama yako.
Ah no, wachana na mambo ya job.
Okay, lakini ni sawa, acha nini niongeleze mom, akinipea hiyo pesa mimi nitakuletea.
Sawa, haina noma msee.
Mimi sina shida.
Sawa, haina shida. Sawa, si bye.
Sawa basi, ni sawa babe.
Sawa, tuonana.
Niende nikushughulikie. Sawa?
Sawa, nakupenda.
I love you. Haya. Bye.
Sawa, bye.
See you.
Nakupenda.
Napenda pia.
Sawa, bye.
See you. Saja.
Yes.
Unataka kufungua? Saja.
Ah, eh. Vipi bwana?
Niko poa.
Vipi bwana? Mbona umekasirika leo man? Ha? Eh.
Odanga.
Yes.
Mama ako wapi?
Ai, amekuwa huko nyuma hivyo.
Hii side.
Eh.
Sawa. Mom.
Eh, eh.
Mom. Mom. Mom.
Eh, ni nini mbaya?
Mom.
Eh.
Mom, mom, mimi nataka pesa.
Pesa za nini mwanangu? Pesa za nini?
Mom, mimi nataka pesa.
Za nini? Unapeleka wapi pesa?
Mama, mimi siwezi kuishi kwa hii mtaa nikizunguka hivi nikitafuta kazi na babangu aliacha mali niko na pesa mama, na mimi nazunguka kwa natafuta mjengo ndio nifanye. Mama, hiyo si fair.
Mimi sina pesa mwanangu, sina pesa. Sina pesa kabisa.
Mama, una pesa?
Sina pesa.
Babanga kuna kampuni iko kwa Mombasa inafanya. Babanga kuna na kampuni huko Nairobi inafanya kazi. Babanga kuna mashamba, kuna na manyumba ndio hizi zote. Mama, unaniambia una pesa?
Sasa mwanangu, ni nani mwenye amekwambia kuna makampuni?
Mama, mimi si mjinga.
Babako aliuza makampuni. Babako aliuza makampuni kitambo sana kama ungali kwa mdogo mwanangu.
Mama, usinibebe mjinga uone mimi mtoto mdogo. Hakuna vile utaniambia mimi nitaishi kuzunguka kwa hii mtaa nikitafuta kazi na babanga kuna mali. Hiyo mama si fair. Hiyo hapana.
Mwanangu, hebu nikuulize, ulikuwa unataka pesa za nini?
Hmm? Mama, mimi nataka pesa. Mimi ni kijana wako sasa nimekuwa mtu mkubwa. Mimi niko na mahitaji pia nahitaji kufanya. Wewe niambie mama, mimi nishinde huko nikizunguka huko, watu wananichekelea huko nje, wananichekelea nje, babako alikufa tajiri alafu mimi ndio nahangaika. Mama, hiyo si fair. Hiyo mimi nimekataa.
Unajua wakati wenye babako alikufa, alikufa lakini hakuacha kitu mwanangu, hakuacha kitu.
Mama, mimi nimekataa. Hakuna. Mama, mimi si mtoto mdogo. Mimi vile unaona mimi sipendi kufuatilia mambo vitu za wazazi, usione mimi ni mjinga. Lakini mimi najua kitu yote inaendelea mama. Mama, uko na pesa, uko na manyumba, uko na apartment, uko na makampuni huko Mombasa zinafanya kazi, uko na mashamba. Mama, usinibebe mimi mjinga. Mama, moja nifanye hivi. Mimi nakupea tu wiki moja hivi. Wiki ngapi? Inataka 30K. Nataka 30K mama.
30K.
Eh, mimi ndo nataka. Wiki tu moja hivi.
Wow, huyu mtoto anataka kunimaliza. 30K unapeleka wapi mwanangu? Unapeleka wapi 30K?
Na mimi nimemaliza mama. Siwezi kuongelesha tena. Wiki moja nataka 30K.
Hey, hey, unataka kuniua?
Hakuna vile nitakaa kimaisha ya ushaba ushaba hivi mimi nimechapa chapa hivi mamanga kuna pesa nimelalia.
Oi.
Hiyo mama hapana.
Oi, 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 oi. Unataka kunimaliza?
Wiki moja tu.
Unataka kunimaliza mwanangu?
Na mimi nimemaliza. Nataka tu 330 by one week.
Hey, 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 hey. Huyu mtoto anataka kuniua. Unataka kuniua mwanangu? Aya, ya, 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 ya. We? Mwanangu. Lakini hey, pesa ninazo, lakini sasa huyu mtoto anataka hiyo 30,000 apeleke wapi? Ama kuna watu wenye wanaanza kumpea mashauri mbaya mbaya. Sielewi ni wapi penye anataka kupeleka hiyo pesa. Acha nitafuatilia nione.
Babe, unajua nimeboeka tu nikamwambia tu aje nikuite tukae kae hapa na wewe, please nisikie vizuri. Unajua nikaa peke yangu inakuwa na stress mingi sana. Lakini nikiwa na wewe, stress inapotea.
Nakwambia hadi mimi nasikia vizuri. Nimesikia vizuri kukuja hapa. Nikupate juu unajua nakupenda.
Najua sasa. Najua ndio kipenzi cha roho yangu.
Eh, hadi mimi nakupenda kabisa. Sasa alafu venye nilikuwa home, nilikuwa nashindwa tutakutana lini yake.
Ni vizuri tumekutana.
Nilikuwa nashindwa tutakutana lini juu nilikuwa nimekumiss. Kwani ulikuwa umeenda wapi?
Hakuna, ni hizi siku tatu nilipia tu nikashinda tu kukaa kwa nyumba tu, hata si tujaenda job. Nimeshinda tu kwa nyumba tu.
We, umefanya vizuri. Alafu home kuko aje?
Huko tu sawa.
Madhe ako aje?
Mama ako sawa.
We.
Alafu babe, zile doza nilikuwa nimekuambia.
Yes. Imagine nienda mama akaninyima pesa.
Ati? Mbona umenyima alafu sasa tafanya aje?
Ni kweli? Si babe, mimi nilimuitisha pesa akaniambia oh, hana pesa, hana pesa.
Ai wewe pia unaanza kuniboss. Nilikuwa nimekuambia nataka pesa.
Najua unahitaji pesa lakini sasa mimi siwezi lazimisha mtu kama ameninyima pesa nimlazimishe nipe pesa ki.
Ah, pia unaboa, unaboa pia.
Sasa babe, unataka nifanye aje shwari?
Tufanye aje aje na wewe nilikuwa nimekuambia nataka pesa.
Sasa unataka nifanye aje mimi?
Ona, fanya hivi sasa nataka nikupee deal.
Ati deal. Okay.
Utaweza? Fanya hivi babe.
If it is possible I will make.
Ah ah, ona. Unaona umadhe? Mm? Si umesema amekataa? Kwanza amekuambia aje?
Mama ameniambia babanga alikufa na kuacha chochote kwa hiyo boma. Aliacha tu boma na pesa hana, na kampuni hana, mashamba hakuna. Lakini mimi nimwambia mama, mimi najua kila kitu kuna pesa na utaka kunipea. Lakini ni vile mimi unajua vile mimi nakwanga roho safi, sitaki kufuatilia mali ya babangu ya ama ya mamangu. Nikasema okay mama, mimi nikaenda zangu.
Sasa mimi niko na deal.
Yes. Ati deal.
Eh, niko na deal.
Okay.
Utaitikia? Hebu songa hapa. Songa hapa.
Najua nakupenda sana. Unajua kitu unasema lazima niitike juu nakupenda sana.
Sasa si wewe kwenyu unajua wewe ndio mtoto wa kwanza.
Eh. Mimi peke yangu.
Na ni wewe ndio peke yako.
Yeah.
Unakumbuka babako ako na makampuni, si ndio?
Yeah.
Na babako ako na mali, si ndio? Sasa niko na deal.
Deal. Unataka tufanyaje?
Nataka tuwe mama yako.
Eh?
Eh, mama yako ni mzee babe, nini unashtuka?
Mimi.
Ah, mama yako ni mzee, nini unashtuka?
Mimi. Mimi niwe mamangu.
Ngoja tulia.
Ngoja.
Tulia.
Ngoja. Mimi niwe mamangu juu ya pesa, juu ya mali.
Babe tulia, mbona shout?
Babe, mimi. Mimi niwe mamangu.
Una shout.
Mama kama ni kuua hapana.
Babe ngoja nikwambie. Una bo.
Eh, niue mimi.
Nyamaza, una shout. Unataka aseme ni mimi.
Hey, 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 hey. Eh? Mimi niue mimi. Hey, hapana.
Babe, ngoja kwanza tulia.
Hapana.
Si unaniona? Hebu niangalie.
Nimekuangalia.
Niangalie vizuri.
Eh,
Huku kuna demu mwenye anakaa kama mimi.
hakuna.
Si unaona? Ona vile, ona angalia.
Eh, hakuna. Hakuna lakini kuua hapana.
Angalia. Mimi niko na kila kitu, si ndio?
Eh, sijakataa.
Na mbona hutaki kunini kufanya deal yetu? Sawa, wacha mimi niende, ukifikiria ngoja kwanza. Ukifikiria utanikujia.
Hapa. Mimi niwe my only mother because of money. Haya, impossible. Kuna mwanamke. Hey. Niwe mamangu na nikimuua itakuwaje? Inaye ni ngumu, lakini mbona nimuache? Na mimi nateseka, nimeishi miaka nenda miaka rudi, niko na 35 years, sina mke, sina pesa, mimi ndio nafanya mjengo. Babanga aliacha mali, ameacha mashamba, ameacha makampuni, mamanga amenyemelea. Fanye nini? Na nikimuoa yeye peke yako ndiye kwa hii dunia kama mamangu, sina mzazi mwingine, itakuwaje? Na huyu maneja mwenye anakuja kwa boma kila siku kila siku wanakaa na mamangu, kwa nini kunaendelea? Nimebaki nimechanganyikiwa. Soja. Odi odi. Ah, uko pande
Hiyo.
Eh,
Okay.
karibu sana.
Asante.
Eh, aha.
Yes. Kwa vizuri.
Si tuko vizuri, labda mahali utokako.
Hii hata napita pita.
Eh.
Tunaweza ongea kidogo mbili tatu.
Aya, subiri kidogo tu.
Sawa sawa.
Eh. Umepotea sana.
Ah, sasa nimepotea, nimekuwa nawe hapa jana jana iliyopita juzi hivi.
Ah, najua nikiona siku imeisha kama sije kuona.
Ah. Mhm.
Ai, naona ni kama ulienda, kuna mahali penye ulienda.
Ah, mimi niko. Yes, nimefurahia kufika.
Eh.
Kijana anaendeleaje? Kwa sababu nasikia unajua akiendelea hivi inaona kama atavuruga mambo yetu.
Mi nakwambia kwa hii nyumba sikai na amani, sikai na amani kabisa.
Mm.
Yaani huyu mtoto sijui watu wenye anatembea na wao ni kama kuna kitu yenye wanamwelezekeza.
Sasa nikuulize, anaweza kuwa ametoa wapi shida?
Hmm?
Kwa sababu najua umenishtua, hata mimi nimekaa nikitafakari sana, lakini sielewi nini kinaendelea, kwa sababu si kawaida, si kawaida.
Hmm? Hai, mimi nakwambia mimi sielewi kabisa, sielewi kwa sababu anatoka huko na makelele, anakuja ananipigia kelele, anasema anataka pesa.
Mm.
Hata mimi mwenyewe nimechanganyikiwa, nashindwa na yeye. Ni kama kuna watu wenye amepatana na wao hawako njia nzuri, ni kama wanamwelekeza vibaya kabisa.
Lakini unaonaje, amejaribu ama amegundua hii mambo yetu? Unajua ni vizuri kuangalia, kwa sababu unajua maybe ameweza kuwa amegundua kitu na wewe huwezi jua.
Mm.
Unafaa umchunguze kidogo, kwa sababu sasa ai, mimi na wasiwasi, na wasiwasi, mimi na wasiwasi kabisa.
Mm. Mi naona ni kama kuna kitu ni kama anajaribu kuifuatilia na
Soja. Soja.
Eh. Bro. Leo hajapika wewe shida ni nini? Ha? Eh. Kwani huyu kijana bosi naye amefanya aje? Hmm? Ametoka tu hapo hivi akiwa sawa. Ama amekosewa huko nje. Sasa angeniongelesha, mimi sijui vile amekosana. Eh.
Sasa asije kwa amejua hii maneno, kwa sababu italeta shida.
eh, hata mimi naona
Hey.
Ndio hiyo.
Kwisha.
Mam.
Eh, haya.
Hebu njoo kidogo. Mam.
Eh.
Mimi kitu ninafanya ni kuita hapa. Nataka unielezee tu vizuri.
Mm.
Huyu manager mwenye anajiita G G G sijui nini anaitwa G.
Mm.
Anakuja kwa hivyo kuna uhusiano nani na huyu manager kwa hii boma?
Wacha nikwambie mwanangu, ni vizuri mtu kuja kutusalamia, sababu akija
Mam, juzi nilikuja nikampata hapa. Mko hapa mnaongea. Mtaki mimi nisikie. Juzi ya, leo ndio huyu tena hapa. Mnaongea nini?
anakuja kutusalamia tu.
Mam, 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 mam.
Mm? Si kwa ubaya.
Mama, nikuita mara ngapi? Mama, usinitoe waya.
Mm?
Nikumbuke wiki nilikupea imebaki siku 2.
Hey, mwanangu, mbona hivyo?
Mam, ni kwanza before hiyo wiki ifike, nataka tuende uniambie manager kwa hii boma anataka nini kwa hii boma. Nataka sasa tuende uniambie manager, aniambie kwa hii boma ako na kioo gani kwa hii boma.
Ni kutembelea tu, anakuja kututembelea, kutujulia hali.
Mam, mimi ndio kijana wako na hii peke yake ndio niko kwa hii familia. Mama, usinibebe mimi mjinga. Twende. Twende kwa huyo manager. Twende. Habari yako?
Mzuri.
Kwanza nataka uniambie tu vizuri kwa hii boma. Kila siku nakuonanga hapa, kila siku na juzi nilikuona hapa. Kesho nilikuona hapa. Leo ndio huyu tena uko hapa na mama kwa mguu mguu mguu. Nataka mnielezee vizuri nini inaendelea hapa kwa hii boma.
Ni vizuri umeulizia kijana, kwa sababu hata story yako ndo nimekuwa najaribu kuambia mama, kuelezea mama yako, lakini sasa unajua lazima tukue, kuna kazi zinaendelea kama manager, kwa sababu mama yako hawezi kuwa na ile wakati wa
Manager anakaa kwa ofisi, hakuna kuja kwa boma. Kama ni manager kwa ofisi.
sasa ndio sababu najaribu kurahisishia mama yako kazi, kwa sababu unajua the more anakuja kule, unajua saizi Amesonga alafu kazi mingi pia najaribu kurahisisha kazi kwake.
Manager sitaki story mingi mimi. Mimi unaona hiyo wakati unakuja kwa hii boma, mama anabadilika. Siku nakuja kwa hii boma, sikae na amani. Mama nikimjia hata shilingi 500 anipatii. Mnakula pesa ya babangu, mimi niwaambie hivi. Mimi nataka kuambia hivi. Mimi nataka kuambia hivi.
Kijana umeenda mbali.
Mimi ndio kijana kwa hii boma. Ni kama mko na mpango na mama mkule mali ya babangu. Kama unataka kujua uchungu yangu, angalia sura vizuri.
Kijana umeenda mbali.
Umesikia mama? Mama umesikia?
Mwanangu, huyu hana hizo mwanangu. Unafikiria mbali sana mwanangu.
Mama, siku nimekupea zime karibu kufika.
Kijana tulia, tulia kwanza, tulia tulia kidogo.
Usikuwa na haraka, usikuwa na haraka.
Unajua ukikuja kwa nia hiyo, speed hiyo si nzuri. Unajua wewe ni kijana wa hii boma tukatai, lakini inafaa ukuje pole pole kwa sababu hii mali ni yako. Si kweli? Lakini sasa mbona unakuwa na hiyo speed na haraka mingi hivyo?
Nimekuwa nimekuwa mtu mkubwa.
Hakuna. Okay, unaweza
Mtoto akipita miaka 18 si mtoto mdogo tena. Mnanificha hivi, mnaenda tu hivi, mnakificha mnakula mimi nimewaambia tu sitaki mambo mingi. Mama, siku nilikupea siku karibu kufika.
Oh,
Ninahitaji hizo pesa nilikuitisha. Na mimi nimeenda.
umeshamchoma, umeharibu kila kitu.
umeona?
Umeharibu, ungempatia ile pesa alikuwa anataka.
Si nilikwambia
Ungempatia alikuwa anataka 30,000, ungempatia hiyo kazi.
alikuwa anataka 30,000.
Sasa angalia saizi, wewe umeharibu kila kitu.
Sasa nitaanzia wapi?
Mimi nakwambia hivi, chunga isiharibike kwa sababu wacha mimi nienda, kwa sababu sasa hii venye ameenda huko tuwezi jua ameenda kufanya nini. Mimi wacha mimi niondoke. Nitakupigia simu. Nitakupigia simu.
Haya.
Si uko vizuri.
Haya, karibu.
Haya. Chunga tafadhali.
Haya. Haya.
Chunga.
Haya.
Haya, pamoja.
Haya. Wa? Nakwambia. Hey, mwanangu naye ananileta. Hata sasa sijui niende wapi, nianze wapi. Hey, amekuwa juu sana. Hata naanza kuwaza sijui ni nani ana.
Jamaa sijui nini. Ondoka kwa hii gate, nisiwahi kurudi kwa hii boma yetu. Wewe huna kitu yote kwa hii boma. Hata kidogo huna.
Kijana, nikwambia utulie.
Fungua gate soja. Sitaki mambo. Toka. Kwa hii boma sikutaki tena. Hii. Wakati utakanyaga kwa hii boma, utaona kifa hapa. Fungua soja, fungua. Na soja, waje nikwambie, usiwahi fungulia mtu kwa hii boma tena. Huyu, usiwahi jaribu huyu.
Fungua gate.
Fungua gate, lakini usijaribu kurudi kwa hii boma.
Kijana, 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 tulia, tulia.
Hii, usijaribu.
Si wacha tukufundishe maisha ni nini?
Unifundishe maisha mimi.
Tulia bwana.
Uliandika kazi na babangu, babangu alifariki.
Tulia, tulia.
So cheo yako hii bomba ilisha.
Haujui chochote.
Toka, toka. Toka.
Wacha tukufundishe maisha.
Toka, kwenda, toka, soja funga gate.
Wewe nimekulindia mahali mpaka sasa hivi haujui chochote.
So kwenda. Ah, kwenda unakula unataka kula mali babangu unakifanya hapa te.
Haujui.
Soja funga. Lakini soja aje nikwambie tu, usiwahi jaribu kufungulia jamaa gate tena kwa hii ngoma. Hii usijaribu hata kidogo.
Ni manager wenyu. Sasa kataje kufungua manager wenyu kazi.
Manager. Manager sasa mimi ndio manager wa hii boma, mimi ndio kijana kwa hii boma peke yangu mimi. Hao watu wanataka kula mali ya babangu, hawa wakiwa na mama. Ni wanataka kujua, wanataka kunijua, watanijua wanijui.
Sasa wewe huku niandika kazi.
Mama. Hebu tuongee kidogo. Wiki nilikupea imeisha.
Sasa Danes mwanangu, si nilikuelezea sina pesa?
Mama. Mama.
Sina pesa kabisa.
Uko na manager, si ndio? Uko na manager? Huyo manager anaangalia nini?
Kuangalia mambo ya boma venye iko, lakini si mambo ya pesa.
Anaangalia boma. Anaangalia boma. Mama, nataka pesa. 30,000 nilikuitisha, ndio nataka. Leta.
Sina pesa mwanangu.
Mama, nipe pesa.
Sina pesa.
Mama, kama unataka kunitoa wewe nipe pesa. Nipe pesa. Ikirosa safi nipe pesa. 30. Si mimi
Mwanangu, mwanangu sikiza. Nikikwambia kitu inafaa usikize mwanangu. Pesa sina.
Mom, nataka pesa.
Sina pesa.
Mom, I'm your son.
Nitoe wapi? Nitoe wapi mwanangu? Nitoe wapi?
Mom, I need money. I need money. Nataka pesa.
Nikikwambia sina pesa, elewa sina pesa.
Hakuna vile mtashikana na manager mkule mali ya babangu nikiwa hapa niko na macho yangu mbili. Mom, it is impossible. Nimekataa, nataka pesa saa hii. Nataka pesa.
Sina.
Mom, nataka pesa. That nataka.
Nitoe wapi?
Mom, nataka pesa.
Nitoe wapi mwanangu? Nitoe wapi?
Mom, una pesa?
Sina.
Una pesa?
Sina hata mwanangu.
Mom, mom, nimekuita mara ngapi?
Sina mwanangu, sikiza.
Sawa. Hauna pesa. Wacha niwaone. Hauna pesa.
Sina.
Sawa. Hauna pesa?
Kabisa mwanangu, kabisa.
Okay, sawa. Hauna pesa.
Kwambia.
He?
Huyu mtoto naye ananiambia anataka 30,000. Hiyo 30,000 nimpe? Ai, ninaona nikimpea ni kama kuna mahali penye anapeleka hizo pesa. Sasa ndafanya aje? Juu naona amekuja juu sana. Najua huku mtaani kuna watu wanakuanga na mawaidha mbaya, ama wamepatana na yeye wamempea hiyo mawaidha, ama amejua niko na pesa. Naona amekuja kusema mimi na manager, mambo yangu na manager. Wacha tutajulia na huko mbele mbele huko. Naona amekuja juu sana.
Oh! Mom! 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 Mom, why? Mom, why? Mom! Sipiwe juu ya babangu. Na mimi peke yangu ndio mtoto wa babangu hii boma. Hapana. Hapana. Mpigie Prince. Hello.
Hello.
Aje?
Fiti sana.
Uko area ya Prince?
Niko tu kwa makwangu huko.
Unaweza fanya hivi?
Eh.
Unaweza kuja kwa hii boma yetu huko home.
Saizi ama?
Sahi sahi tu nakuhitaji sahi, sahi sahi tu.
Oh, niko na kashughuli fulani kidogo hapa. Acha nimalize alafu nikuje hivyo.
Achana hiyo shughuli, kuja tu sahi. Sahi sahi tu nakuhitaji bro.
Kwani kuna shida?
Wewe kuja tu, njoo, njoo tu.
Hujai nipigia simu kaniharakisha hivyo, kwani kuna nini?
Wewe kuja tu, hakuna shida. Hakuna lolote, wewe kuja.
Tu sahi. Sawa.
Haya, haya. Oh!
Mr. Dante.
Hey, Prince.
Yes.
Umekuja?
Nimekuja man.
Oh.
Jambo jambo.
Niko fiti.
Kuna shida gani uko na wasiwasi hivyo?
Wewe kanikaa chini.
Ah. Yes.
Umekuja?
Nimekuja man.
Oh.
Jambo jambo.
Niko fiti.
Kuna shida gani uko na wasiwasi hivyo?
Wewe kanikaa chini.
Ah. Hey. Uko sawa kweli?
Niko sawa.
Je, kupata kwa hii hali, kwani ni shida nini leo?
Bro, nimekuita hapa. Bro, niko na shida.
Shida gani tena? Kwani umepea msichana mtu mimba?
Si mimba.
Nini tena?
Niko tu na shida.
Wewe unaweza kuwa na shida kweli? Hapa kuna unaweza kuwa na shida hapo kweli?
Hapa.
Hapa ndio unaweza kuwa na shida.
Na shida.
Shida gani? Usiseme.
Bro.
Muona mimi vile niko hivi.
Ah.
Muona hii mali yote iko hapa.
Naiona kabisa najua.
Nimechukua, umetembea huko nje umesikia mafununu wakisemekana babanga alikuwa na mali na mashamba ni nini.
Najua baba maploti huko makampuni.
Sasa nataka nikwambie hivi.
Mm.
Imagine tangu nizaliwe ni grow nifike hivi.
Mm.
Mama anga hajai niambia kitu kama hii, babanga ako na mashamba, ako na kampuni.
Oh, by the way umesema hiyo kuhusu huko kwa kina Dante kulienda aje?
Kwa kina Dante nilikuwa huko last week. Nikaongea na mamake, akaniambia venye anataka niolewe na Dante, alafu shida ni Dante sasa anitaki. Huyo mama anataka sana nikuwe kwa hiyo familia.
Lakini unajua sasa hata wewe tutabidi tufanye juu na chini mpaka ukue, kwa sababu kama yeye hakutaki, kuna mganga, ikishindikana pia tunaweza enda kwa pasta.
Eh, afadhali pasta mganga.
Sasa unajua yenye itawezekana ni sawa, so ikishindikana pia tunaenda kwa yenye itawezekana. Juu unajua hiyo mali manzejo, so lazima ukue. Ukiolewa kwa hiyo boma hadi mimi naweza ingia.
Wallahi mimi nipate tu hiyo chance ya kuingia hiyo familia.
Na unajua ukiingia, so hata mimi nitaishi pia maisha mazuri.
Si ndio? Hata naweza kupea kazi by the way.
Niache kuteseka venye nateseka.
Yaani huyo mama ni mzuri lakini kijana yake roho chafu, yaani hata hataki kuniona, hata kunisikia.
Ah, huyo ukimwendea tu huko bado atakupenda imagine.
Eh, tutajaribu.
Mali yako ipotee.
Mimi nahitaji hii mali. Kwa sasa nahitaji.
Kwa njia gani? Unahitaji mali kwa njia gani?
Nahitaji mali rudi kwa mikono yangu.
Kwa njia gani? Mzazi ni mtu anajua kijana yangu wako na mali hii, mali ni kama yako na mzazi.
Na nikuulize.
Wewe unahitaji kwa haraka kiasi gani? Mm.
Ukiwa wewe unahangaika hivi.
Sikia.
Na alafu
Mm.
kitu kuja tu kwa akili. Niseme huo mama yako aanguke mbele yako.
Eh? Yaani hiyo mawazo ushafika hapo sasa.
Si hivyo nimekuuliza, nimejaribu kuuliza.
Eh? Ah, umefikiria wewe, umefikiria.
Nimekuuliza.
Aje. Sijawahi jua unaweza fikiria kitu kama hiyo. Huo mzazi juu ya mali. Ndugu yangu, hapo mimi siwezi kushauri kama hiyo ni mawazo, hiyo mawazo yenye uko nayo hiyo ni mbovu kabisa. Kwa sababu hii mali ni yako. Mzazi ndio huyu, akitoka wewe ndiye anaachia mali. Kwa nini unaanza kujidanganya kwamba unataka kuwa na mawazo ya kusema unaweza ua mzazi ndio uache na mali? Hiyo mali utafurahia kweli?
Odi soja.
Ah, hapa mimi siwezi kushauri hata kidogo. Yaani hiyo ni mawazo mbaya sana. Ndio maana unakuwa na wasiwasi.
Sawa. Nimeshukuru kwa mawaidha yako. Nimeshukuru sana.
Brother, hiyo mawazo tuondoa kabisa. Hii mali ni ya kwako na ni ya kwako na mamako.
Sawa, sawa.
Wacha kuwa na ile ya haraka ya kutaka kusema ati unataka mali ya haraka haraka.
Sawa. Sawa sawa.
Mm.
Asante, nimeshukuru.
Sawa sawa. Wewe ukiwa na shida nipigie, lakini usikuwe na hii shida ya kuniambia ati sijui mambo na mzazi sijui nini.
Haya, sawa sawa. Sawa sawa, nimekuelewa.
Haya. Wacha nikimbie, kuna mahali nilikuwa nakimbia kidogo. Nikasema nikuje nikuone juu nikuona ulikuwa na simu ya haraka haraka, nikasema nikupigie kwanza.
Sawa sawa.
Sawa.
Sawa sawa bro.
Haya.
Haya.
Uko na kiburi ama ni sababu ya uchumi?
Ati uchumi eh. Ati sababu ya uchumi eh. Ni ile unga yenye tunakula hapa hivi kidogo kidogo bana, lakini leo nao mambo imeharibika.
Ujue kidogo aje.
Mambo imeharibika hapa hivi wale.
Vipi tena?
Eh bana, tangu asubuhi hatujakula, kelele kwa boma. Sijui unaona, unakumbuka yule manager.
Mani.
Alafu na yule kijana boss.
Dan.
Nanda. Eh, nakwambia bana hapa hivi. Ni kubaya. Hauna bahati, hatuna bahati, maybe tunafutwa kazi anytime. Na kama wewe unaendesha hii gari yako, tafuta mahali pengine.
Pengine aje, ujue sijakupata. Manager amefanya.
Hapa ndani kumeharibika aje sasa nikwambia hapa ndani kumeharibika kabisa, hakuna amani hapa hivi. So unapoendesha gari hii gari yako, tafuta gari, tafuta kazi nyingine. Hata pia mimi niko hapa lakini nimetafuta kazi nyingine. Ndio hapa hivi si pahali pa kutegemea. Kama kijana bosi amekuja hapa hivi akanisomea akanisomea akanisomea, sembuze wewe.
Ujue kijana boxer, kijana bosa.
Kijana bosi amekuja hapa hivi akanisomea akanisomea, sambuza wewe. Biashara.
Kazi kweli, kazi imekuwa ngumu. Sasa hii hakuna kazi, ndio kazi ndio hizi za kutengeneza vitu hakuna hizi.
Ah, Junior, Junior.
Oza oza, ah, najeji.
Hapo poa.
Uko chonjo? Vipi au sio?
Ah, kabisa.
Wamefika sio?
Nimeingia.
Nikikuona unajua at least najua mambo shwari.
Mzee, kumewaka moto.
Kumewaka vipi? Subiri, subiri hapa.
Baya ni kubaya.
Niambia kubaya mimi mwenyewe kazi hapa hamna kazi. Hiyo ndio kubaya kubaya.
Mimi nimechanganyikiwa.
Shida. Sio na fail brother, sio na fail.
So wewe umeamua jika wewe?
Ah bana, mimi nimeamua hata kama naendesha hii nini hii wheelbarrow hii man, eh? Ah, mimi natafuta ma life nyingine.
Hiyo unakuwa mtu mwingine ng'ombe.
Hapana, ni ukweli.
Unapenda mshene.
Ah.
Sasa
Sawa. So unasema ati mimi napenda mshene. Ngoja utaona kama utamaliza wiki moja.
tume umati, teme umati.
Mimi siwezi nikatema mate, wewe niteme mate ya nini?
Sio unanilani man.
Nimekwambia, si nimekwambia ukweli.
Unataka ukule unga alafu nilale.
Ngoja utaona. Ama enda upaki hiyo gari yako pahali penye sijui inaitwa parking ama inaitwa nini ama mapaki, mimi sijui. Wewe peleka gari yako mapaki, ukishapeana mapaki ujue hata aje
Ati mapaki.
ndio, aje nikupeleke.
Watu wengine ni
Na umebeba kweli?
Ah, hizi zote.
Najua hii form yetu tutafanya aje man?
Yaje? Nakuaminia kaka, unajua.
Unajua umejificha kwa hii kazi, lakini sasa sijui kama utaendelea kufanya hii kazi ama mambo itaenda namna gani.
Unaona vipi?
Maanake kijana huyo mama ameleta shida. Shida kabisa.
Shida ina gani bwana?
Mimi nakwambia ile fomu yetu hiyo kuhusu kuchukua hiyo mali. Maji step mbili, lakini naona kama hiyo step mbili inaweza kuwa chini.
Shindo mbona?
Only two steps.
Inashindikana vipi mbona?
Kijana ni kama ameanza kushika mama.
Oya, uzinzengue baba, uzinzengue.
Siri, nakwambia ukweli.
Kijana peke yake yule.
Yeah.
Angalia, kijana hawezi kusumbua yule.
Mimi nakwambia tunaweza fanya, sijui tutafanya aje kwa sababu okay, hii story ya kuondoa mama itabidi tuache kuondoa mama kwanza, tuondoe kijana kwa sababu kijana naona ni
Kijana analeta kizuzu, sio?
kama ameingia ndani, kwa sababu hata hiyo uhusiano wangu na mama yake ni kama ameanza kuishikanisha. So anajua, kwa sababu unajua tumeshachukua shamba zote, mbakia tu nini, saini ya mwisho ya nini ya company.
Angalia, wewe sasa unajua pia unakosea. Pale haifai.
Alafu ngoja kidogo. Alafu nilikwambia usijaribu kufungulia, sijui mtu anajiita sijui manager sijui nini, aongee kwa hii boma tena, sawa?
Kwa hiyo unaenda kumuita.
Ah ah, mimi naenda shughuli zangu, lakini nilikwambia usijaribu kumfungulia hii gate tena aingie kwa hii boma tena.
Na sasa akikuja mama ni nini?
Nimekwambia funga gate.
Bibi ya bosi aniambie nifungue, nitakataa aje nani?
Nikwambia funga gate, sawa? Umenisikia vizuri? Mimi sasa ndio niko in charge. Mimi ndio nakulipa sasa. Funga gate.
Nitasoma, nitarudi tu shule nisome.
Unaenda kule mama kila wakati.
Nitafanya nini?
Ile kitu iko bembeleza huu mama tia saini. Fresh. Sisi tuchukue makampuni tukimwachia nyumba, kijana tutamwachia nyumba. Yeye anajua nyumba na ile kampuni moja ya nini pale. Hakuna kitu kingine anafahamu. Unajua kila kitu. Wewe bembeleza mama atie saini.
Ndugu yangu hapo umeniambia kitu.
Akishatia saini basi, wewe acha kwenda kule, unaenda kule fanya nini?
Unajua nilikuwa nataka nimweke karibu ndio kazi kuwe rahisi.
Angalia baba, ita ule mama nje, toka naye nje. Mpeleke mkawani au kokote pale hotelini, sijui wapi. Muite, mweleze hao mama, nafaa upige saini. Tumia ujanja, tumia ujanja. Angalia, chukua karatasi ya kazi yote ile.
Lakini
Mwambie yo mama na umpeleke mbio mbio faster kweli. Yule ni mama haelewi. Mwambie tia saini hapa, tunataka hizi vitu mzigo ifike ingie. Mzigo haijafika. Tia saini hapa ndio mzigo ingie, tusi mzigo. Kitu faster bana.
unajua ungeniambia hivyo kitambo, ungeniambia hivyo kwa sababu unajua sasa mimi lakini nikuulize, na huyu kijana unaona kizuizi, tufanye aje tumuondoe nini?
Unashinda unaenda kwake kule utaleta kizaza. Kijana, kijana, ngoja nishughulikie hii.
We bro, mimi hiyo imenisumbua.
Ngoja nishughulikie hii.
Wacha nirudi ofisini kwa sababu unajua kuna vitu naweka.
Hapa kidogo.
Nakuaminia ofisini, wewe piga shughuli baba.
So wacha niangalie, unajua saa hizi anaweza ingia anikosa, na najua itakuwa tatizo kwetu pia.
Basi wewe fika fika.
Sawa.
Mimi wacha ni piga piga hapa biashara biashara hapa.
Ah, si popo.
Nakuaminia nilivyokuambia.
Sawa, nitakudungia. Ah, popo.
Usiweke sana sio?
Ah, siwezi weka hii mambo unamaliza saa hizi.
Shwari.
Ah, popo.
Kijana anasumbua. Kijana anasumbua vipi sasa? Vipi? Kijana huyu.
Babe.
Hey, babe. Sasa
Poa.
hapo nimekumii.
Pia mimi.
Niambie.
Hii niko poa. Sasa
Ile deal ni aje?
mimi nimeamua mtu ng'ombe ikotaka kunywa maji naipeleka nyumbani. Sasa mimi kitu iko mimi nataka atoke mbele yangu.
Nakuamini ndio maana ndio maana niko na deal na najua. Kwani ulikuwa unataka aje? Si ni hivyo? Rahisi tu. Eh. Hivyo rahisi tu.
Hivyo.
Eh. Unaona ikiwa aje? Hiyo deal iko sawa? Si ndio? Niambie babe. Umekubali?
Kuja kunitembelea huko.
Si nilikwambia lazima nikuje.
Haya, hata nafurahia saa hii. Nafurahia kabisa. Sasa unaona kabisa najazwa na ile furaha. Nasikia at least niko na mtu mwenye at least ananiangalia.
Umekuwa poa lakini tangu nitoke.
Mimi nimekuwa poa.
Dantes naye.
Dande naye ametoka, lakini saa zingine anakuja kama amechelewa. Sasa sijui kama leo atakuja kama amechelewa.
Sasa huenda hata hatutaonana tena, nitamkosa.
Ah, mimi naona mtaonana, mtaonana. Kwa nini?
Ah, sijui umesema hujui anarudi saa ngapi.
Ah, huyu mimi najua mtaonana. Kwa hivyo usijali, usijali nani.
Sawa, nitamuongojea lakini sitakawia sana.
Mimi najua kufanyia anakuja.
Namuongojea.
Hata haitachukua masaa. Ah, njoo huyu ameingia. Ah, mwanangu, unapita aje hivyo?
Mama mimi unaniita nini?
Ai, unapita ukwani ni nini mbaya?
Oh, nimekuja basi. Kwani nini wewe?
Mwanangu, ni nini mbaya?
Nini?
Hata hujanimi.
Ati babe.
Aki mbona
Mimi ni wewe babe wako. Mama ni nini?
unamsukuma juu ya nini?
Mama ni nini? Nyinyi wote mnachosha tu akili nyinyi wote mnakaa tu uchi nyinyi wote.
Ah? Ah? Wewe unasema nini? Unasema nini? Unasema nini na mama yako? Mimi mama yako wewe. Mbona unaheshima? Unanikosea heshima kivipi wewe? Mimi mama yako mwenye nilikuzaa nikakubeba miezi 9. Mwanangu.
Mama sitakataa unanizaa.
Ah?
Unanizaa lakini nimekukataza mara mingi nikikwambia kwamba huyu mwanamke simtaki.
Aki mwanangu, wacha isimame hapo.
Simtaki, sitaki huyu mwanamke kwa boma.
Wacha isimame hapo kabisa. Isimame hapo kabisa. Usiwahi dhubutu.
Tulia mama, tulia.
Unataka nikulani?
Usimlani, usimlani.
Nikulani? Unataka nitoe hizi manguo? Nitoe hizi manguo?
Mama hata kama kuninyima pesa umeninyima kwani Qur'ani imeshinda ya nini?
Eh?
Lakini mimi hata unilani ufanye nini mama, mimi nakwambia kitu moja. Sitaki huyu mwanamke kwa boma yangu. Sitaki. Mama sitaki. Sitaki huyu mwanamke kwa boma.
Usifanye nikuweke dasi hapo sahi.
Mama mimi nimekwambia mara mingi.
Nitakuchapa wewe. Mimi sitakuogopa. Wewe ni mtoto wangu.
Dante, tulia. Achana.
Wacha unanikosa nini?
Ha?
Unanikosa kwa nini wewe? Unanikosa kama nani? Unanikosa nini?
Huyu ni msichana wangu.
Mama hivi nikwambie.
Huyu mwenye namuona. Huyu ni mtoto wangu huyu.
Mama nyamaza nikuambia tu kitu mzuri mzuri hiyo tu.
Eh?
Nilikwambia tu vizuri kitu moja, nilikwambia niko na msichana mmoja mwenye ananiita Tario ninapenda kwa maisha yangu. Hii kasha ninaenda kwa boma kufanya nini kasha? Hii kasha nafanya nini hapa? Mama nimekuambia achana mimi na maisha yangu ikae. Achana mimi nikae hivyo. Achana mimi.
Unajua naweza
Tulia mama, achana na yeye.
mimi naona akae na wewe alafu tena analeta nini mchezo gani? Aki mimi nitamchapa.
Keti mama.
Huyu. Aki.
Achana na yeye.
Hiyo ni nini hiyo? Nini?
Sasa mimi naona akae na wewe na yeye tena analeta mchezo ingine hapa. Hiyo ni nini hiyo?
Sasa umeona anitaki.
Na leo umekuja na mioto.
Kwambia kumewaka moto.
Moto aje, kumewaka aje moto.
Nakwambia naona yule mama bibi ya boss. Eh? Alafu na yule kijana wake. Nakwambia amekombana huko, amekombana huko, amekombana hadi wakatuziana.
Si kuombana, inaitwa kugombana eh.
Eh, ni hiyo. I hope umesikia. Mimi nimekuwa pale. Kwambia, yani yani
Karibu tumwage unga ama.
wanajitafutia mahali pengine. Hapa hivi kumetoka.
Nimeishi kwa tena mate. Maana unaweza kuniambia nilale njaa ama.
Si mimi ndo nakwambia bana. Mimi ndo nakwambia. Eh, mbona haukuwa karibu uende uangalie?
Nilikuwa na watch cartoon nyingine hapo hivyo inajiita sijui Tom and Jerry.
Sawa. Wewe ni yako, wewe endelea kuwatch katuni.
Lakini mama, umekuwa ukiniambia utapanga utapanga na hata hakuna kitu naona inaendelea.
Ake usijali mwanangu, usijali. Unaona huyu kijana wangu huyu? Mimi najua utakaa na yeye. Mimi mama yake. Ebu nione vizuri. Mimi hii mwenye nilimbeba hapa. Eh? Ah, mimi najua atakuwa na wewe. Usijali.
Naona huyo msichana mwenyewe anakuja hapa hivi. Mwenye nini bibi ya boss anasema kijana muoe, kijana kama muoe. Lakini kijana yake naye alikataa, kuna mwenye alipenda nje.
Eh.
So
Nafikana kwangu ameweza bwana. Eh.
wala kijana amekataa, amekataa, amekombana, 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 amekombana. Eh?
Hata angelipa na YouTube kugombana.
Kwani nini sifungue gate?
Madam sasa moja kwa nikwambie.
Ah, wewe nifungulie gate. Fungua hii kitu.
Haina haja kuforce mtu mwenye hakutaki.
Nimeforce na nifungua gate. Kazi yako ni ya kwa gate, si ya boma. Fungua.
Ndio kusumeni. Asukuma sukuma. Alafu mama yangu na anakataliwa. Pia mimi ananikataa. Huyo mtu hajui. Kuja kuniambia ati mimi pia mimi nimchukue. Pia mimi nitakukataa vile unakataliwa. Ngoja utaona. Ile siku nitapata kama mshahara kale nini? Ile 3,000 zenye napata. Ngoja utaona. Pia mimi nitakujiringia.
Wa, nakwambia kumewaka. Yaani hata nasikia kichwa ni kama kinazunguka. Hey, hii ni nini? Yaani huyu Dandesi ameamua tu yani kuniletea kelele kwa boma yangu. Mimi mama yake, mimi mama yake. Eh? Yaani mpaka ananikosea heshima kabisa. Nafanya aje? Hiyo kitu kinaniuma sana. Acha nisema nini? Ah. Huyu msichana wangu mimi naona nampenda na nampenda kabisa.
Huyu mama nitakia nini? Huyu mama ni nini? Mama ni nini? Ah! Huyu ni wanasema huyu ni mama. Huyu si mama. Huyu bado si mamangu huyu. Hii. Aishi. Huyu ni mama kweli? Huyu ni mama. Mama anakutakia vitu zenye hutaki kwa maisha yako na ona ime pesa analetea kitu kingine kisirani kwa hiyo. Oh! Sasa jamaa iko wapi? Odanga. Kai. Oh. Hii jamaa ime. Oda. Hii jamaa imeenda wapi? Oh. Odanga. Eh. Odanga. Eh. Kwani umekuwa mchawi?
Mbona jamaa? Sasa ni nini? Kwani nini kwa pipa?
Nilikuwa nimejificha.
Kwani kificha kuna hapo kuna wezi?
Bana.
Nifungulie gate haraka, nifungulie gate.
Na mbona
Hapa vijana bosi amekuwa mkali hapa hivi ni kama hata hakuna amani. Mimi niishi. Ili maadui akikuja zinipa.
Nimefanyiwa. Yaani besti huwezi amini chenye mwanaume amenifanyia.
Umefanyiwa, unajua umepata nikitoka. Hebu twende mwambie sasa. Sasa umepata nikitoka, nilikuwa
Chenye nimefanyiwa leo hii kwa kina Dante.
umefanyiwa nini tena?
Amenitukana mbele ya mamake.
What, mbele ya mamake?
Unacheza wewe.
We, yaani imefikia mpaka anakutusi mpaka mbele ya mzazi wake.
Yaani huyo mwanaume ni kisirani mbele ya mamake.
Ai, sasa nilikwambia aje? Nilikwambia tumalize hii story, uende kwa mganga hata akupende mpaka.
Utaacha ujinga ati mganga. Ungeniambia pasta hata tungeenda.
Akupende mpaka hata
Lakini mganga, mi hapana.
Yes.
Ni nini umeniharakisha hivyo? Mbona?
Nimekuita.
Nini mbaya?
Mimi nimechoka.
Umechoka nani?
Nimechoka kabisa.
Nini mbaya?
Nimefika mwisho. Just imagine nimetoka hapo vile nimetoka hapa nikuja kwa nyumba. Nafika mama ninataka mwanamke mwingine hapa anakaa hivi kimuti hivi. Alafu ananiambia mimi nimuoe kilazima. Mimi.
Mwanamke? Mwanamke?
Mimi nimeamua leo hii tuimalize.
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 Ha? Ati mama yako amefanya nini?
Imagine mama ameniletea mwanamke kanakaa hivi, kakijiti.
Mwanamke?
Imagine ati mimi nioe.
Kwani hujamwambia uko na bibi?
Mimi. Ona kitu.
Hujamwambia uko na bibi?
Fanya hivi.
We.
Fanya hivi, eh? Huyu jamaa tumpata wapi? Ndio niambie siku.
Umeamua unataka?
Piga simu sasa hivi.
Unamtaka?
Piga simu.
Ah.
Piga simu.
Yaani huyu madhe, mama yako anakuletea bibi. Kwani hujamwambia uko na nini, uko na dem?
Mama, piga simu, piga simu. Acha story mingi.
Kwani dada yako ni gani? Hello, Junior ni aje? Ah, ni Talia hapa, uko aje? Kwanza uko wapi kwanza? Kuna kadili kameiva mahali. Poa poa, nakamu hivyo tubonge, si ndio? Sawa, ningoje tu mtaa.
Ako.
Babe, babe.
Ako.
Twende.
Ako twende sasa hivi.
Twende saa hizi. Napenda vitu kama hizo. Ah, Junior. Ni aje?
Poa.
Nimekaa.
Vipi?
Uko fiti?
Uchonjo. Una
Sasa Junior, nimekuletea hapa deal. Ile nilikuwa nimekuwa.
gani? Ah, jamani.
Ndio ile jamaa.
Ya, relax, una nini? Shida gani?
Uko sawa.
Uko poa? Una hakika?
Uko sawa. Wacha moyo yako elezee nini dili yangu.
Mbona unakaa una wasiwasi?
Zimenikula akili. Zimenikula akili.
Junior, najua wewe nini? Unakuanga ule msee wa ma. Si unajielewa? Sasa huyu Charlie madhaka anaita ako na maariba zenye hazieleweki. Unaona? Sasa nataka tumade huyo madhe.
In short, mimi nataka mama yangu toke mbele yangu.
Unajua unachokiongea wewe?
Naongea kitu naelewa mimi mwenyewe najua kitu naongea. Najua.
Angalia, wadogo. Sijapiga piga kelele hapo. Unajua kinachoongea?
Mimi nakuaminia.
Mamake nani?
Ni madha fulani hapo hivi, kuna keja iko hapa hivi nyuma. Sijui kama ushaiona, kuna keja.
Wow. Dogo.
Yes.
Mamako nani?
Bangu, mfanyabiashara wa hii mtaa. Tajiri wa hii area.
Mama fulani anatokea nini huyo mama tajiri huyo hapa hivi.
Huyu mnono huyu huyo.
Una uhakika unachokitaka wewe?
Ndugu yangu, mimi napitia kitu, najua kitu napitia ni nini.
Unanijua?
Mimi sikujui.
Nyamaza.
Acha.
Sawa. Utaniwekea kwa siku alafu kazi. Namaliza shughuli, sio?
So tunaweka kwa namba gani? Ama account?
Utaniwekea account number.
Lakini bro, kazi uipige.
Oya, angalia dogo. Toka. Eh, chalia.
Sawa fiti.
Sawa.
Sawa fiti.
Toka.
Sawa tena.
Hola G. Vipi? Uko wapi? Ah. Nilikuwa nahitaji kuona, angalia misheni baba imeiva. Shughuli ule mama ule dogo ule mama ule dogo wake ametoka hapa sasa hivi na mrembo wake huyo. Ah. Anadai mamake amalizwe eti. Tayari baba. Angalia, fanya hivi, angalia. We, poa, tupatane kesho asubuhi. Uwe kienda kazini hivyo wewe nishtue, alafu tutoka tumalize hiyo shughuli kesho eh. Chonjo. Sawa. Sa brother, yule dada, yule jamaa yule, ile shughuli zetu yule.
Oh, hii ya kuhusu hii apartment hizi.
Aha. Sasa ile girlfriend yake yule jamaa yule kijana huyo boma.
Yeah.
Amenifuata akaniambia kuna shughuli. Nikamwambia ina issue. Nikamuuliza shughuli ipi, akaniambia tumalize mama.
Ah, kivipi aje inakuwaje amalize mama, anamaliza mama kivipi?
Si hadi ameshaturahisishia kazi hapo, si hatuna sijui nini nini pale. Si anamaliza mama, kijana anataka kumaliza mama.
Nani anataka? Kijana anataka kumaliza mama. Okay. Si buru kijana anakuwa amekuwa msumbufu nikikuja kukuletea ripoti.
Kijana anataka kumaliza mama sasa.
Sasa ndio kazi imekuwa rahisi my friend. Sasa itakuwaje? Unajua hii deal usikatae. Hii hata mimi saizi nataka ni okay, itabidi uni drop pale pale ofisini then ni mtumie gari, lakini muwe makini sana by the way. Muwe makini zaidi.
Sawa.
Kama kijana amekubali kufanya hii kazi, kama ni kijana anataka kufanya hii kazi, kazi ishakuwa rahisi.
Au sio?
Kazi ishakuwa rahisi.
Sawa.
Ya, hata sasa sijui nikwambie nini. Mimi hata sitaki to take time. Nataka kazi, nataka ifanywe lini?
Naenda kuifanya kazi kwanza, sijui naichapa leo leo hii.
Leo leo.
Saa hii saa hii.
Ai, bro unajua ni sasa bro, kitu yenye tunafanya hapa, nataka uandae vijana wako sasa hivi. Mimi nataka nipigie, wacha nipigie driver wa kwa kampuni akuje kutoka kwa ofisi anibebe. Sasa hii gari itabidi nikuachie ndio ufanye kazi kwa spidi, then mambo yetu ikuwe rahisi haraka haraka tumalize hiyo biashara.
Sawa.
Unajua kijana alikuwa ametusumbua, kumbe si kutusumbua.
Yaani kazi tayari rahisi, kazi simple.
Sasa
We pigia yule, we nita confirm yule dereva, acha mimi nichomoke. Acha nipigie vijana wangu mimi wafike.
wewe waandae saizi kwa sababu ndio tusipoteze muda. Wewe andaa vijana saizi sasa hivi, alafu yule madha tumtoe.
Sawa. Sawa.
Ukishamtoa but unajua usifanye vitu ya kijingajinga na kutambua tumefanya dili mingi, lakini usifanye vitu ya kijingajinga.
Ah, si unanielewa. Biashara zangu bana.
Unajua vijana wako hao wanaweza kutuangusha.
Sawa. First of all, ni kuconfirm madamu ako wapi, kwa shughuli gani, alafu then ama wewe unaongea na madamu. Pigia madamu simu, mwambie atoke.
Yeah. Okay, kama unipata hivi, si ndio?
Atoke ni kama mwenye umemwambia afuate kwa ofisi, akuje kwa ofisini. Mimi nitampigia timing pale kwa barabara pale.
Hujawahi niangusha hata siku moja.
Sawa.
Hujawahi niangusha.
Fit we, acha mimi nipigie vijana, we chomoka, acha mimi nichomoke na gari.
Sasa okay. Wewe bro, wewe shughulika hivyo, sawa? Ukuje uondoe alafu tujue inakuwa aje.
Sawa sawa.
Sawa, make call, make call. Faster, faster. Okay. Hata mimi ni call wale vijana wangu.
Sawa, pamoja. Poa. Cheki, nataka tu meet sai sai. Nikuchukua wapi? Immediately, immediately. Fine.
Hapo hapo. Sawa, nakuja sai sai. Sawa. Sawa, sawa.
Hello.
Mambo, unaendeleaje?
Poa. Ah, mimi naendelea salama.
Uko nyumbani?
Eh, niko nyumbani.
Okay, kuna zile document nimetumana pale, sijui kama umeziona.
Eh. Eh, nimeziona.
Okay, nimetuma mtu kwa sababu tunajua nikikuja nyumbani kijana ataleta shida.
Ehe.
Aya, naomba uzisign kwa sababu kwa ile kitu ambayo nilikuwa nakwambia ile mzigo, alafu usikawie tafadhali, maliza kusign kisha ukuje ofisini sasa hivi.
Ehe. Ehe. Mhm. Ah, sitakawia sasa hivi naondoka.
Kuja ofisini kwa sababu naupita ile barabara ya chini, ile ya side ya chini, ukuje kwa haraka sana tafadhali.
Aha. Haya.
Nakusubiri.
Haya, naja tu saa hii. Ngoja kidogo tu najibadilisha tu saa hii.
Sawa sawa, haina shida.
Haya.
Aya.
Tembea naye.
Soja! Soja!
Yes, madam.
Nifungulie mlango.
Kwani kwa hii boma naye kunaendaje? Kijana bosi ametoka kama amekasirika, masaa 3 imeisha. Tena bibi ya bosi ndio yeye ametoka. Hapa mahali roho yangu inakataa. Siku zuri hapa. Sasa kila mtu amekasirika, kila mtu akasirika. Nitaambia nani? Anyway, hii maneno ya boma acha wenyewe watamalizana tu, watakaa chini kama kifamilia.
Mama, kiasi tu.
Eh? Eh.
Nilikuwa nauliza,
Eh.
hii ndio barabara inaenda kwa Riggy G?
Marikiji nafikiri ni ile yenye iko pale nyuma. Mlikuwa mnataka muende wapi?
Gasi iko sawa?
Confirm.
Dan. Ni wewe.
Ni mimi.
Mbona unanifanyia hivyo Dan?
Mama, nilikuonya mara mingi.
Mbona unataka kunimaliza?
Oya, oya, hatuna time, hatuna time.
Nilikuonya mara mingi, nilikuonya mara mingi kwambia nipe pesa ukakataa.
Sikiza, sikiza oya.
Watu kama wewe mnavaa mkufe, watu wengine wapate maisha.
Sikiza. Nisukumie pesa eh.
Aki Dani, mtawahi kaa na amani
Oya, nisukumie.
We,
Sukuma pesa kwa
katika dunia.
fanya hivi.
account, sukuma pesa kwa account.
Fanya hivi, umemaliza kazi.
Dani, mbona?
Nisukumie pesa. Sahi sahi.
Hakikisha eh. Ndio wanazingua zingua hapa. Nataka pesa nao unaniambia ati una pesa, una pesa kila siku, una pesa, una pesa kwa nini? Watu kama nyinyi mnavaa mkufe, watu wengine watajirike. Ndio ndio wa kunyonge.
Danga. Danga.
Eh.
Nataka niite mara 20 ndio ufungue gate. Ufungue gate. Nachukua muda kufungua gate inakaa sijui aje.
Itakuwa karibu. Ndio kijana bosi anajifanya yeye ndiye mwenye hapa hivi bwana. Hata nikombanisha mimi. Najaribu kupandishwa jana naitwa soja, yeye naye ananiambia sijui atu nini nini.
Wewe ongea tu ujinga yako hapa, unajua mimi, unajua nikisema wewe ndio unaenda, mimi ndio mwenye boma sasa hivi. Umesikia? Nikisema tu wewe ndio unaenda, ongea tu vibaya. Unijui saa hii.
Pole.
Ongea tu ujinga tu. Hii boma si yenu. Si ya baba yako. Wewe.
Funga mdomo. Funga mdomo wewe. Tembea kwenda huko. Wewe nasema funge domo lako. Kuna mama yako hapo. Maliza maliza huko.
Ekae kwa magoti. Piga magoti.
Nyamaza wewe.
Pikisha magoti.
Nyamaza. Nyamaza. Piga magoti hapo. Piga magoti. Piga magoti. Piga magoti hapo. Funga mdomo.
Magoti. Fungua fungua.
Aki, mbona mnanifanyia hivyo wanangu? Mbona mna mimi najua ni mwanangu ndo amewatuma. Mnataka pesa ngapi niwapee?
Sikiza mama, nimekwambia swali la mwisho tuenda zetu.
Aki, semeni pesa ngapi niwapee?
Maombi ya mwisho.
Maombi ya mwisho si pesa, mimi siendi na pesa, nishalipwa.
Maombi ya mwisho.
Harakisha.
Aki, nisameheni, nisameheni aki.
Maombi ya mwisho.
Nisameheni. Ni ngapi mnataka? Ni ngapi mnataka niwapee?
Harakisha wewe bana. Harakisha, sisi hatukuje kucheka na wewe.
Ni ngapi? Aki mwanangu, mwanangu, mbona umenifanya hivyo jameni? Mbona umenifanya hivyo? Mbona unaniua? Woi, mahali ambapo uko jameni, hutawahi kaa na amani.
Yes. Umesema swali, umesema swali, umesema swali.
Hutawahi kaa na amani popote ambapo uko. Aki.
Maliza kitu.
Junior? Hello. Yes, Junior. Ani uko fresh? Eh? Kazi safi. Umehakikisha umeng'arisha kila kitu. Sawa sawa sawa. Eh? Kwa simu? Eh. Kazi nimeona umeipiga vizuri. Sawa sawa. Sasa balance yako si nikurushie tu kwa account. Safi. Umejulisha Jalia? Haya safi, wacha nimjulishe mimi mwenyewe. Sawa sawa. Sasa kitu ya kufanya. Nafanya nitafute document. Hiyo ndio kitu ya muhimu sana. Kama mama ameondoka, kazi yangu sasa ni kutafuta document na nihakikishe nimezipata zote.
Sasa ndio nafaa nifanye. Mimi sioni. Mimi ni macho yangu. Siku niko peke yangu kwani. Mimi sioni. Mimi niko na mawazo. Juu Mungu kwa nyumba niko peke yangu naona miguu. Ai, ni mawazo tu yangu. Mimi kitu nataka nimalize mission yangu. Hivi je, mama ameficha wapi documents? Hii ya kampuni ya Nairobi hii. Hii ya Nairobi. Nilifanya nimefanya hizo vitu zote. Ilikuwa ninapata kampuni mbili na nyumba yake peke yake. Mashamba mbili hakuna. Hii manika anapata hii mama. Manika anajua hii mpango yote hii mashamba zimebaki na hizo kampuni nne. Lazima aniambie zilienda wapi. Sasa kwa inakuwa aje? Aha. Kampuni nne hakuna. Mashamba mbili hakuna. Niko tu na boma na kampuni moja hapa. Wacha nipigie Talia, ndio mpenzi wangu. Yeye amekuwa wa karibu. Ni yeye nipe mawaidha ya kufanya hiyo kazi. Sana nafaa kuja tumalize hii deal vile tulianzisha. Hiyo tu ndio nafaa nifanye juu. Sisi kana boma peke yake sasa itanisaidia aje? Mimi nilikuwa ajali ilikuwa makampuni, mashamba. Hello babe.
Hello.
Sasa uko poa?
Poa sana. Niko poa kabisa.
Umepata habari?
Habari gani?
Hey, Junior kazi amekamilisha.
What?
Amemaliza kila kitu.
Imeisha?
Ameniambia amemaliza kila kitu, hata amenitumia picha.
Wewe wewe, hiyo si ni poa haki.
Sasa kuna kitu kinanisumbua akili.
Nini hiyo?
Nimeenda kwa boma nikatafuta document za mashamba na apartment. Just imagine nimepata tu nia document za nyumba na shamba moja na kampuni moja. Hizo kampuni zingine sizioni.
Ati?
So kitu tunafaa kufanya, hebu kuja kwa boma ndio tujue vile tutafanya.
Sawa, nakam saa hii saa.
Harakisha mama, unajua unafaa kuwa karibu na mimi sasa hivi.
Sawa poa, nakam.
Sawa sawa, nimekusubiri kwa nyumba.
Sawa poa.
Kuja tu saa hii.
Poa.
Haya.
Soja.
Ni nani?
Nitalia. Nitalia, nataka kuona Dante. Nataka kuona Dante.
Hapana.
Tunitie Dante, tumeongea naye sasa kwa simu.
Hapana. Nakwambia mimi siku.
Mbona kila magari ya niko hiyo gate?
Fungua!
Ha?
Nitalia.
Ha?
Nitalia.
Yes.
Mpenzi wangu kwa geti ona. Jamani, mkazi wangu amekuja kwa nyumba unataka kumfungulia geti. Unataka jamani, kukuza kazi. Yeye kukuza kazi. Hapo ufungue. Ufungue geti haraka. Amka. Ufungue geti haraka. Eh? Fungua geti. Harakisha. Yes. Nitakufukuza kazi. Nilikuwa harakisha haraka. Eh.
Karibu, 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 karibu.
Sasa babe, ukiona huyu umeona kila kitu, sawa?
Mama yangu. Mama yangu.
Akiingia kwa hii boma, huyu ndio mke wa hii boma sasa, sawa? Muone tu kama queen wa hii boma, sawa? Jaribu kuona, ukijaribu tu hivi nakufukuza kazi. Sawa. Hakuna haja hata tuingie kwa boma, acha tukae tu hapa nje.
Tukae hapa.
Hapa tu. Hizi vinishangaza kwa hii boma. Yaani nimetafuta document nimekosa.
Umekosa aje document?
Yaani nimepata tu za kampuni moja na hizi za hii nyumba na shamba moja.
Hai?
Kampuni ile hakuna.
Aje sasa?
Sijui mama. Lakini mimi nashuku huyu manager ndio kuna hii mpango yote anaweza kuwa anajua hizo vitu mali ziko.
Na so mcall. So call manager kuja kuambia.
So kitu iko mimi, acha nipigie manager akuje anielezee hizo vitu vizuri vile hizo mali ziko.
Hebu mcall aje sasa na venye tumeng'ang'ana.
Wewe niambie yezi kaa hivyo mimi nakaa aje?
Nyumba peke yake.
Eti nyumba na shamba na kampuni moja. Yezi tusaidia hiyo.
Wewe hapana, hebu call nini?
Issue yetu ilikuwa nini?
Do na makampuni.
Na makampuni hiyo tu. Sasa nichukue simu. Aha. Sasa.
Hebu mcall.
Hello manager G.
Yes, hello kijana.
Habari yako?
Salama sana.
So kitu nimefanya nikupigia simu.
Yes.
Kuna document fulani natafuta za kampuni kama nne.
Kampuni nne.
Ndio nilikuwa nataka kufanya nayo kazi fulani na tumejaribu kutafuta mali ziko hatuzipati.
Okay, kijana, wacha nitafute muda kwa sababu hizo kampuni unanielezea kuna venye ziko, lakini wacha nije, wacha nitafute muda, nipe ndani ya masaa 2, wacha nitafute lawyer wangu nije naye pale.
So ningekuomba tu kuja hata sasa hivi juu hizo documents ziko important sana na kuna kazi nafaa zifanye.
Sawa sawa, ile unazijua vizuri?
Najua.
Okay, sawa sawa, mi nipatie muda wa masaa 2, wacha nitafute lawyer wangu alafu nimpigie nije naye hapo.
Lawyer?
Naja na lawyer kwa sababu najua hii mambo wewe hajui vizuri, lakini wewe nisubiri naja.
Ha?
Anasema aje? Anakuja na lawyer kufanya?
Ati lawyer?
Kufanya nini?
Sasa mimi ndiye nashindwa lawyer kwa lawyer na
Soja.
Sina kitu. Ah. Nilikuwa najua. Mambo. Nilikuwa najua tu tena nitakuja enda.
Nimekuja kuona mama. Ako.
Siku kadhaa sijamuona lakini unajua nilipo mshahara.
Ala. Acha ujinga. Mama ako.
Ni kama siku 3 hivi sijamuona. Lakini hebu nikwambie kitu. Nilikwambia nitalipa hizo 3,000 hizo. Nishalipa sasa hivi.
Wewe acha ujinga. Kazi yako ni kwa gate.
Hako. Mama yangu.
Hadi huko.
Na sasa penye ameenda wasichana pia. Si mwanamke mwingine ameingia ndani. Na amenikataa mimi. Acha waende wapatane. Acha waende wapatane. Mimi ndio sijui, mimi waliniambia mimi kazi yangu ni kufungua gate na kufunga gate. Na nimefungua na nikafunga. Sina shida.
Mambo.
Beti.
Mama ako.
Mama mgani? Babe. Baby.
Yes, ma'am.
Kama kuna mgeni.
Hey.
Sasa Dantes.
Ni wewe tena. What do you want?
Nakuja kuona mama.
Mama. Mama yako anakuzaa. Ama mama gani unatafuta?
Kwani hapa kuna mama ngapi?
Nimekukanya mara ngapi sasa kuona kwa hii boma? Eh?
Wewe niambie mama.
Unatafuta kwa hii boma nini? Nimekukanya mara ngapi sasa nikuone kwa hii boma? Ni nini nakusumbua wewe?
Babe.
Hata kuona mama ni shida.
Ni nini?
Tulia babe.
Eh?
Nani?
Huyu. Nakumbuka siku nilikuja nilikwambia ati mama ninataka mwanamke kwa nyumba. Ndiye aka.
Ni huyu.
Aka.
Alikuwa kuja kufanya.
Hata amekuja kuoleka kwangu huyu.
Kwani hapa kuna mama?
Nani?
Aje kwa hii boma mama nyo unataka kuzunguka unatafuta si unatafuta mama, mama is no longer here.
Ako wapi na hapa ndo kwake?
Nikwambia hayuko na kutoka leo sitaki nikuone kwa hii boma juu. Una kio yote kwa hii boma.
Awe niachilie bana.
Toka kwa hii boma na sitaki nikuone.
Sitaki kitu yako hii.
Talia.
Ya nini?
Wewe umesikia mwanamke?
Jibu swali.
Nimekwambia sitaki huyu mwanaume wako. Najua unanifanyia hivi juu unafikiria. Sitaki huyu mtu.
Mama unamtaka kwa kazi gani?
Unaita mimi mtu. Mimi mtu.
Huyu ndio mama yake Buda.
Umesikia?
Shida iko wapi?
Wacha nikukomeshe.
Huyu ndio mama yake.
Wacha nikwambie mwanamke wewe, eh? Kwa hii boma nimekukanya mara ngapi sasa nikuone kwa hii boma? Ni nini nakusumbua wewe?
Hata kuona mama ni shida.
Ni nini?
Tulia babe.
Eh?
Nani?
Huyu. Nakumbuka sisi nilikuja nilikwambia mama nyo unataka kuzunguka unatafuta si unatafuta mama, mama is no longer here.
Ako wapi na hapa ndo kwake?
Nikwambia hayuko na kutoka leo sitaki nikuone kwa hii boma juu. Una kio yote kwa hii boma.
Awe niachilie bana.
Toka kwa hii boma na sitaki nikuone.
Sitaki kitu yako hii.
Talia. Gilu na yeye.
Kitu gani?
Hii.
Ulikuwa unataka huyu jamaa? Ama unataka madha?
Mama, nimeuliza mama.
So mama umekuja kufanya nini kwa mama? Buda.
Wewe toka hapa, nenda huko. Toka kwa Rudi kwa kesi haraka.
Umekuja kwa mama kufanya ati mama mgani wewe? Hmm? Mama mgani?
Toa hii kitu nje, toa kitu nje.
Mama mgani?
Nimesema sitaki, nimesema nataka kuona mama.
Katoa nje kama unajibi, katoa nje.
Toka mazenga. Ni nini?
Sina ubaya, sina ubaya.
Katoe.
Kanyaga, ni nini? Hmm? Ni nini? Eh? Kanyaga msee ati madha. Madha ndio kusema nini?
Wewe ndio mtu.
Ona yule denge. Ona kadenge aka.
Acha kamuda kwa wanajibi aka na ati mtu ata aje.
Kanyaga wewe, madha.
Oi mama ulikuwa unanitakia kifo.
Unanijua kweli wewe, betu ende.
Fanya hivi.
Wewe.
Acha nako kaende. Wewe nyamaza sasa. Aka kama mtu kameenda.
Unijui.
Aka ndio kadogo kalikuwa shida.
Huyu.
Sasa wacha tuende nikuonyeshe hizi document nimepata kwa nini? Kwa hiyo drop huko ndani. Alafu tujue.
Umesema nienda wapi?
Siku 3 mimi sijamuona. Alafu itakuwaje vile nimekwambia? Tumeona tu hivi kumeharibika. Siri kubali maneno yangu.
Tutaonana siku nyingine.
Mama yangu. Kai. Mako. Mako. Ananidharau sababu mimi ni sasa huyu msichana ananikataa. Na nimelipwa 3,000. Aja, huyu mtu angenipenda wallahi ningeenda pale hivi nini Best Lady. Nimnunulie ng'ombe ya 25 shillings. Nimnunulie mahindi choma. Anakula mtrafu.
Soja. Soja. Soja, soja.
Yes.
Hey. Ah, soja, mbona unalala?
Eh?
Soja.
Ah.
Aya, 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 mambo.
Aye. Kwa tani.
Poa.
Hey.
Ah, nimekaa muda.
Nini bana?
Lala sana.
Kwa.
Ah, nasikia huku kijana ameniita, wacha nimuone kidogo.
Huko kumeharibika.
Hmm? Haji, usijali, wacha tuunde maneno sasa hivi.
Kumeharibika kabisa. Kai, mtaweza kweli?
Sasa hivi, usikuwe na wasiwasi, unanitambua.
Just imagine 3 days.
Halo, halo. Halo, halo.
Eh.
Yes.
Eh, manager.
Yeah.
Umefika?
Yani.
Babe. Babe.
Yeah.
Manager ndio amekuja.
Yeah.
Habari yako?
Nzuri sana.
Yeah.
Yes, young man. How are you?
Niko kwa. I'm fine.
Sasa manager, jamani nifanye nikuita hapa sasa hivi.
Mhm. Mhm.
Kuna document natafuta za kampuni kama nne.
Mhm.
Nimetafuta nimepata tu kampuni kama mbili.
Mhm.
So natamani kujua hizo document zingine kama mama aliacha kwa ofisi ama ziko wapi.
Vizuri. Unajua mimi siwezi ongea sana kwa sababu tumefanya kazi kwa hii kampuni kwa muda mrefu nikiwa kama manager. Lakini kuna mambo yalitokea mbili tatu ambayo hukuwa unajua, na mimi siwezi kaongea sana kwa sababu si unajua kila kitu mama yako, si unajua.
Na naijua.
Sasa unajua kila kitu yake, maandishi yake unajua, si ndio? Okay, mimi siwezi ongea sana. Mimi nimetembea na lawyer wangu ambaye anaitwa Mr. YY.
Kabla uendelee sana, lawyer amekuja kufanya kazi gani kwanza? Lawyer anaingilia wapi kwa hii biashara yetu ya hii makampuni? Yeye anaingilia wapi lawyer?
Okay, siwezi ongea zaidi kupita hapo kwa sababu huyu ni lawyer mwenye atajieleza na ataeleza kitu kile ambacho amekibeba hapa ndani ndiye atakieleza, kwa sababu mimi siwezi ongea sana.
Usiharibu muda, lawyer ongea shida yako.
Oh, young man, how are you?
I'm good.
Thank you so much. Thank you so much. I am lawyer YY.
Lawyer wewe sijui vichi, I don't care.
Okay. Sasa nataka nikueleze vizuri sana. Kuna document ambazo mamaka alisaini hapa. Unaweza tazama hii document vizuri hapa. Unaweza soma vizuri kabisa.
Nimeijua.
Mama pia anaweza soma, sijui ni mama ama sijui nani, pia unaweza muonyesha.
Hebu bebo nisomee hapo. Mimi hata sijui mambo inakuja wapi mambo ya lawyer sijui inaingilia wapi mambo ya lawyer.
Hiyo document inaonyesha vizuri sana.
Ukimaliza unaweza endelea.
Unaweza ona vizuri kabisa, isome. Nataka uweze kuelewa kabisa.
Baby nasema aje?
Ai, be hapo au ni kama ametupora.
Siko bora.
Unamaanisha nini kusema wametupora?
Angalia vizuri kabisa.
Usinitoe waya saa hii. Ni nini wewe unasema tumetupora? Ni nini?
Ona ma signature za mother.
Tumeporewa nini?
Signature.
Unaziona vizuri?
Huyu anaitwaje?
Sasa okay, nimeona sikilija ya mambo lakini inamaanisha nini?
Ah ah. Huyu anaitwaje be?
Kampole,
Shika, shika
Huyu anaitwaje?
young man.
vitu zenu.
Be, huyu ni nani huyu?
Young man.
Hatuwezi endelea, hatuwezi ongea sana, kuna ingine ndio hii hapa.
Kampole.
Ai.
Unaweza soma.
What? Eh?
Beba.
Sasa walijua kweli?
Ninyi ni wakora?
Kampole kabisa.
Ah, msiniambia upole nini?
Kampole.
Wewe nyinyi ni wakora.
Nimekwambia kampole.
Sasa utakachokifanya
Kampole.
Nyinyi ni wakora. Nyinyi
hapa utafuata sheria.
Utafuata sheria.
ni wakora.
Ai.
Wewe
Hebu soma hapa, soma hapa vizuri kabisa.
mnaweza niambia aje?
Mimi nimekuja na document.
Ngoja niwaulize swali. Mnaweza niambia aje mama yangu ameuza kampuni nne na mimi sijawahi niambia hata kimoja na hii ni uongo.
Tazama hapa. Tazama hapa. Hii signature ni ya nani?
Uongo, uongo. Nataka kampuni za mama baba yangu.
Okay. Mr. YY. Najua ni kijana mdogo na tuwezi shindana naye.
Kijana mdogo? Kijana mdogo?
Okay, nimekuuliza unajua size za mamako? So,
Hii ni uongo. Forgery. This is forgery.
hatuwezi si vocha.
This is forgery. I can't follow this one.
Okay, sawa sawa.
Okay.
You not follow this one. Tukutane kotini basi kama uko na swali lolote.
Hii unaenda koti. Hii ni uongo.
Hii ni sheria.
Hii ni uongo. Toka. Nyinyi wote ni wezi.
Haya, ni sawa.
Nyinyi wote ni wezi.
Sawa. Sawa.
Nyinyi wote ni wezi. Fungua geti moja. Hawa ni wezi hawa. Hawa ni wezi hawa.
Sawa.
Unataka kupeleka mashauri za babangu.
Unaweza tupiga. Unaweza tupiga, haina shida.
Toka. Unataka kufungua gate? Hawa ni wezi hawa. Hawa ni wezi. Fungua gate. Fungua gate. Hawa ni wezi.
Usijali kijana.
Fungua gate.
Usijali.
Ondoka. Ondoka. Kasia.
Hey.
Oh! Nini? Nini nini nini? Ah!
Tumefanya
Funga gate haraka. Funga gate. Funga. Oh! Forgery! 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 I must claim this one. Ah!
Bwana YY. Najua kijana uko na shida. Lakini kitu tutafanya, wewe tuende tumuongoje kotini, si kweli? Na mimi nakuamini kwa kazi yako.
Mimi niko sawa, siwe na shaka.
Usiniangushe.
Siwezi kuangusha na kuahidi.
Kwa sababu mimi nakuahidi namna hii. Hii kazi tukishamaliza, nakuahidi kukupatia milioni ngapi?
5.
5. Hiyo ni chai kwanza.
Thank you.
Alafu ikishaisha complete tukitoka kotini, nakuahidi kukupatia nini ploti moja.
Moja.
So fanya kazi vizuri.
Nitacheza kama mimi.
Fanya kazi vizuri.
Niaminie.
Manager, unaona yule dem mwenye
Usijali.
Hizi siku yenye mama amepotea. Mimi nawashuku.
Lakini unajua nini? Unajua hata kama tumeleta hii vurugu yote, Lakini hizi document za ukweli.
Hiyo saini ya mamako.
Saini ya mama.
Unaijua vizuri.
Kabisa.
Wa, so mama ametukona.
Mama ametukuibia. Lakini mama hawezi uza, unaona mama?
Hatukucheza vizuri.
Hawezi uza kampuni.
Ni hao watu by the way.
Lakini maybe alidanganywa.
Hao watu walimdanganya.
Alidanganywa.
Kwanza huyo manager mnono huyo.
Huyo.
Huyo manager simuoni vizuri.
Lakini wacha tufanye
Uniangalilie kabisa.
Wakifanya nini?
Nitakwambia.
Haya, sawa.
Wewe ni mimi. Unaona wewe ukikufa. Wewe ukikufa nasika mimi wewe kutupa.
hivi juu wamejua siri, si ndio? Najua wanaweza kuja watuibia hata documents ziko kwa nyumba.
Hiyo ingine eh.
So, tufanye hivi, tuende tufiche hizo.
Ndio.
Tuende tufiche hizo zenye ziko hapo kwa nyumba.
Hebu tuende tumfiche. Wanaweza tumaliza.
Wanaweza tuibia ukumalize.
Hao watu si wazuri.
Usikuwe na wasiwasi, nishazoea, nishamzoea huyo. Sasa kazi yangu fanya hiyo.
Sawa. Sasa subiri hapa kwa ajili ya document.
Unaelewa documents?
Acha nikuletee.
Sawa. Babe, unaelewa?
Hizi documents zimebaki kwa hii boma.
Afadhali. Kama iko sawa. Unasikia kitu?
Lakini mimi si mtu.
Tuliona vibaya. Tulikuwa tunakimbia nini by the way?
Na hii soja yako kweli niona akimua mbio pia yako kweli.
Sijui alienda wapi.
Soja! Soja! Huyu hayuko.
Sasa unanikanyaga tena.
Hebu.
Wewe hapana, wewe ingia.
Ingia.
Wewe ingia wapi?
Ingia.
Wewe.
Hebu. Hebu kuja tuingie.
Ingia ni kwenu. Ingia, nakupata nyuma.
Kuja.
Ingia. Nimechoka.
Niko na njaa. Fanya hivi. Ona vyombo hata sijaosha. Fanya hivi.
Hata nioshe.
Osha hizi vyombo. Wacha nioge kidogo alafu ndio. Ngoja nibadilishe kwanza, nimeisha. Sawa.
Sawa, naosha sasa. Hebu ndio change tupike.
Sasa nakuja. Babe. Mimi niko sawa, at least. Na napiga piga nini hapo?
Naosha vyombo.
Yote nasikia njaa. Sasa.
Ndio mara mingi.
Babe.
Hii boma penye imefikia mimi hapana. Kijana anakimbia, demu wake anakimbia, sijui amevuta bangi, sijui ni nini kwa hiyo boma. Hapana. Mimi penye imefikia, heri nirudi kwetu Tokareni. Hii maneno hapana. Juzi nilikula mshahara. Inaweza nifikisha siku nyingi hata mimi sioni mama yo mwenye hiyo boma. Huyo kijana hata nikikaa hivi atanilipa. Ah, hapana. Mimi heri nirudi kwetu Tokareni. Hii kitu aje.
Bwana Junior na Mr.
Yeah.
YY Queen, unajua nimewaita hapa kwa emergency kwa sababu unajua kuna kazi tulifanya, ile kazi ilikuwa hatari zaidi. So unaona kazi ilikamilika vizuri. So ni mimi ndio nafaa nikamilisha malipo yenu, si kweli?
I confess, I confess, I confess, please. I killed my mother. Please nisamehe. Niliomba mama akaninyima pesa na akaninyima mashamba.
Utaulizia mtaani nani aliua mama kumbe ni wewe.
Please forgive me.
Wewe ulimuua. Wewe tunauliza mtaani kumbe ni wewe.
Nilinunua watu wakamnyonga.
Ndio nini sasa wewe? Tumeulizia bado mama.
Please nisamehe, please.
Kumbe ni wewe.
Wewe ndio aliua mama
Nieleze hii story nilikuwa nafuatilia, nilikuwa nafanya uchunguzi. So kuanzia saa hizi kijana, uko chini ya ulinzi. Sawa?
So ndio sababu nimewaita kwa pamoja kwa sababu nataka Junior aende South Africa kufikia kesho asubuhi. Alafu wewe nataka uende London. Umeona? Alafu Mr. YY kwa sababu ni lawyer, bado kuna kazi yenye lawyer inafaa afanye. Nataka tumalize na yeye kazi fulani kwanza. Tukishamaliza, alafu nataka aende India. So Junior, sijui umejiandaa aje kwa sababu kesho inafaa usafiri kabisa.
Okay, about that, boss, I have no problem with that. Of course, I'm just waiting for transaction. When it's complete, I have to move out.
Okay, no problem. Pesa yako yote naweka kwa account leo leo. So, maana kwa sababu kesho asubuhi nafaa kuwa umeondoka.
Okay.
Yeah. Queen, na wewe umejipanga namna gani kwa sababu ya kwenda London?
Yes, boss. Boss, mi kila kitu niko sawa.
Kila kitu kiko sawa.
Ukiona imeingia hiyo pesa.
Sawa sawa. Kwa pesa yako na kuweka kwa account. Kesho asubuhi tafadhali naomba mutoke kabisa, mutoke Kenya kabisa, msiwahi onekana Kenya kwa miezi ngapi? 6. Kwa sababu chini ya miezi 6 tutakuwa bado kungali na uchunguzi yale juu, kwa sababu kazi ni hatari, sawa?
Sawa boss.
Bwana wakili.
Yes sir.
Sasa wewe kuna kazi tunafaa tumalize. Tukishamaliza hivi, pesa yako kwa account direct, bali naenda kulipa leo. Nikitoka hapa naenda kufanya transaction, kwa sababu nataka nikitoka hapo ofisini nifanye transaction ya pesa zako, kisha tumalize ile kazi ambayo tumebakisha. Unakumbuka ile kijana bado analeta shida, nataka tukamilishe ya siku ngapi? 2. Ikikuwa shida tutajua vile tutafanya, lakini nataka tukamilishe. Tukimaliza hivi India direct, miezi mingapi? 6. Sijui umejipanga namna gani kwa hiyo.
Okay boss, mi sina shida, ila ningekuomba sana, wajui kazi si rahisi, hata kwangu inakuwa ngumu.
Yes. Yeah. Kabisa.
Kwa hivyo make sure kwamba unatilia maanani ili hizo siku 2 tuko tumeshamaliza kila kitu, mimi niondoke nende zangu.
Kwa hiyo usitie shaka, usikuwe na wasiwasi, sababu nikishawaita hivi nakuwa nishajipanga. Mimi kila kitu iko tayari, pesa mimi niko nazo. Nataka tu nifanye 1 2 3 nikitoka hapa, kwa sababu nikiwaita hivi nimejua kwa sababu gani nimewaita. Fanya 1 2 3,
Kisha niwawekee pesa kwa account. Hiyo siku 2 tumalize hiyo kazi alafu uondoke. Itakuwa vizuri.
Shukrani.
Yeah.
Asante sana.
Ah, hamna shida. Okay, so wacha nipigie secretary wangu kwa sababu hizo account azishughulikie sasa hivi. Yes, secretary. Habari ya leo. Umeona account nimekutumia hapo? Okay, zishughulikie sasa hivi kama kawaida. Okay, sawa sawa, asante.
Sisi tuondoke.
Haina shida. Okay. Mgeni huku. Mwambie ingie. Eh, ingia.
Ah, sawa bosi.
Yes.
Acha sisi tutoke. Wewe ongea na mgeni wako.
Sawa sawa.
Tutaongea.
Okay.
Hamjambo.
Jambo.
Naomba mtulie kidogo, mimi naingia muondoke.
Tulie, umekuja kutuna sisi, umekuja kwa bosi.
Mkiwa wote. Kidogo. Naomba kuongea na nyinyi.
Okay. Junior, keti kiasi, wacha tusikie anasema nini.
I'm Inspector Caleb.
Yes.
Kutoka kituo cha polisi cha Makongeni. I'm Inspector Caleb. Vile mnavyoona na nimetumwa hapa na serikali kuu. Kwa hivyo sasa nyinyi wote mko chini ya ulinzi.
Chini ya ulinzi kwa kosa gani?
Kwa makosa ya mhusika kwa kifo cha Mrs. Nelson.
Zika kifo gani?
Cha Mrs. Nelson. Tulia kijana.
Nelson nini?
Mko chini ya ulinzi. Kwa hivyo sasa chochote mtakachosema hapa ni ushahidi mbele ya mahakama. Kwa hivyo sasa mimi naomba mtulie kimya kwa sababu mko chini ya ulinzi. Afande. Tulia.
Hello, my fellow, how are you? You are watching NEMA Classic 254 TV. We are the Eye of Africa. Follow us on YouTube. We always bring to you hot videos you can't miss to watch. It is the desire of your heart. Don't forget to subscribe, like, watch, share, and also comment. God bless you. God bless Africa. Bye-bye.